Inaelezwa kuwa mpango namba moja wa mabosi wa Simba Sport Club ni kusuka kikosi bora ambacho kitaifanya vema msimu ujao kwenye mechi za kitaifa na kimataifa. Kwa sasa Simba Sport Club ambao basi ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ipo chini ya kocha wao mkuu Sven Vandenbroeck, raia kutokea kule Ubelgiji, ambaye ameshataja majina ya wachezaji anaowakubali huku akianza na Lukasi Kikoti anayekipiga ndani ya Namungo. Wengine ambao inatajwa kuwa wapo kwenye rada za Simba Sport Club ni pamoja na Justin Shonga, nyota wa Orlando Pirates, lakini pia Joash Onyango, beki wa kati wa timu ya taifa ya Kenya, Bakari Mwamnyeto, beki wa Coastal Union, Idi Mobi, Baraka Majogoro, Sixtus Sabilo, hawa wapo ndani ya Polisi Tanzania. Lucas Kikoti na Reliant Lusajo wa Namungo ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kuwa kwenye rada za Simba Sport Club. Sven amesema kuwa anahitaji kuwa na wachezaji mbadala zaidi ya wawili kwenye kikosi chake. Ligi ikiwa imesimama kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, Simba ipo nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 71 baada ya kucheza mechi takribani 28 huku akifuatiwa na Azam pamoja na Yanga. Endapo itasimama basi ligi hiyo mpaka sasa Simba Sport Club basi endapo watasema iishie hapo basi tayari atakuwa Simba Sport Club ndiye bingwa, ama wataamua kuyafanya I mean kuyafuta mashindano hayo kwa msimu huu wa 2019 2020. Kwingineko basi ni kwa KMC. Hapa nikirudi kwa goalkeeper namba 1 Juma K Juma, hapa namzungumzia Kaseja ambaye pia ndo nahodha wa KMC, amesema kuwa kwa sasa anachukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona huku akiwa anafanya mazoezi kulinda kipaji chake. Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama kutokana na maambukizi ya virusi vya korona ambavyo ni janga la dunia kwa sasa. Kaseja anasema nipo salama, naendelea kuchukua tahadhari dhidi ya korona. Pia ninafanya mazoezi binafsi ili kulinda kipaji changu. Kikubwa kwa sasa kila mmoja ni kuchukua tahadhari na kulinda na kujilinda dhidi ya virusi hivi kwani ni janga la dunia. KMC ipo nafasi ya 15 kwenye msimamo ikiwa na pointi 33 baada ya kucheza michezo 29. Basi kama ndo hivyo itakupendeza zaidi nikiachana na habari hiyo kutokea pale KMC iliyokuwa ikimuhusisha nahodha wa timu hiyo goalkeeper namba 1 Juma K Juma ama Juma Kaseja. Basi wacha nirejee kwingineko ambapo nitaelekea Chamazi huku tukihusishwa na Simba Sport Club. Idi Suleimani Nado, mshambuliaji wa Azam FC, amesema kuwa miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa na presha msimu huu ni ile dhidi ya Simba walipokabiliana na walipokikubali kichapo cha mabao 3-2. Azam FC iliyo chini ya Aristica Cioaba imepigwa nje ndani na Simba msimu wa 2019 2020 ambapo mchezo wa kwanza ilikubali kichapo cha bao 1-0 na ule wa pili walichapwa mabao 3-2. Ulikuwa ni mchezo mgumu na presha kubwa ukizingatia kwamba tulianza kufunga tukiamini kwamba tutasepa na pointi 3, mambo yakawa tofauti. Azam FC ipo nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, imeshajikusanyia alama 54 baada ya kucheza michezo 28 sawa na Simba Sport Club, ambapo Simba wao basi I mean wana alama 71 na michezo 28, huku basi wenzao Azam FC wakiwa na wenyewe wamecheza michezo hiyo hiyo 28, wana alama zao 54 kibindoni, ambapo basi pia tumekusogezea habari kuhusiana na Haji Sunday Manara. Ametoa naye kauli yake kama ulivyoweza kuisikia katika story iliyopita. Lakini hebu tuachane na huko kwa Haji Sunday Manara, lakini wacha nielekee pale Jangwani ambapo kuna wenye maslahi Molinga akiondoka watafaidika namna hii. Wakati akisajiliwa Yanga, kocha mkuu wakati ule akiwa ni Mwinyi Zahera alijigamba kuwa mshambulizi wake mpya David Molinga atawaonyesha kazi. Baada ya muda alimuweka kando na kuamua kumfanyia mazoezi ya ziada, akisema aliona alikuwa na uzito wa juu zaidi kuliko kiwango chake. Molinga alirejea Yanga na kuanza kucheza wakati tayari ligi ikiwa imeanza, na angalau alianza kuonyesha cheche zake taratibu, akifunga mabao kadri muda unavyosonga mbele. Kwa sasa Molinga ni kati ya wachezaji wasiotakiwa Yanga na inaonekana hafai, wengi wakidai kwamba Yanga waliingizwa mkenge kumsajili. Hili limechukuliwa na wanaoanzisha mambo na kuwapa pasi wanaoweza kuendeleza. Na sasa gumzo ni kwamba Molinga hafai, lakini binafsi inanishangaza sana, si jambo la kawaida. Naona kama watu wamekuwa na haraka sana katika hili na wanapaswa kuliangalia upya. Si sahihi kumhukumu Molinga kwa hisia na mawazo yetu binafsi, badala yake tuangalie kazi yake ikoje. Kama unakumbuka, uliwahi kuona video baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiojitambua wakimzomea mchezaji huyo akiwa katika mavazi yake ya kawaida. Iliniumiza sana. Nilishangazwa kuona mashabiki wa klabu fulani wanashindwa hata kuujua mchezo wanaofurahia. Ili mtu awe bora anahitaji jambo lipi? Vipi unamzomea askari wako katikati na vita na kitu kibaya zaidi ndiyo ameanza kulitumikia jeshi lako? Huu ni msimu wa kwanza hadi sasa, kama utafuata takwimu, ni mchezaji wa kwanza kabisa anayepaswa kubaki Yanga kama kutakuwa na utaratibu wa kuangalia katika mashambulizi nani abaki nani aondoke. Ana mabao 8 akiwa ndiye anayeongoza kwa mabao ya kufunga licha ya kuchelewa kuanza kucheza, na unaona takribani mechi 6 hivi za mwishoni amekuwa akiwekwa jukwaani. Pamoja na hivyo, ndiyo mfungaji bora zaidi katika kikosi cha Yanga katika ligi kuu bara, na katika ligi hiyo anashika nafasi ya 5 kwa maana ya idadi ya mabao. Maana anayeongeza ni Meddie Kagere ana mabao 19, wanaofuatia ni watatu wana mabao 11 kila mmoja kwa tatu ana mabao 10, na wanne ambaye ni Peter Mapunda wa Mbeya City ana mabao 9, anafuatia Molinga mwenye 8 sawa na Obrey Chirwa wa Azam na Darwesh Saliboko wa Lipuli FC. Si ajabu kwa sasa utasikia watu wakimsifia Saliboko kwa kazi nzuri bila ya kujali ana lingana mabao sawa na Molinga. Tena Saliboko akiwa anacheza katika timu isiyokuwa na presha kama ilivyo kwa Yanga. Pia si ajabu kusikia Yanga wakiwa na mpango wa kumrejesha Chirwa kutokana na kumwona mkali, lakini amecheza mechi nyingi zaidi ya Molinga. Leo wanalingana mabao ya kufunga na kikubwa zaidi Chirwa leo ana msimu zaidi ya miwili katika ligi kuu bara, wakati Molinga hajamaliza hata msimu mmoja, na anaonyesha kuwa na mwendelezo mzuri kabisa. Wachezaji tunawasifia na kuwaona wakali, mfano Ayubu Lyanga Coastal Union ana mabao 7 na amecheza mechi nyingi kama ilivyo kwa Calvin Kongwe Sabato wa Kagera mwenye mabao 6. Simba wana John Bocco mwenye mabao 4, huenda sasa ana mechi sawa na Molinga au anamzidi, lakini wanaendelea kumpa moyo na kujivunia wakiamini anafanya vizuri tu. Vipi Yanga wanashindwa kwa Molinga? Tabia ya namna hii ambayo iko njiani kumng'oa Molinga Yanga imekuwa ikizikosesha wachezaji sahihi klabuni hizi kubwa, hasa Yanga na Simba. Na wakati mwingine nimekuwa nikifikiria vibaya, huenda kwamba kuna wale wanaofanya kwa maslahi yao, kwamba kuna mtu anataka mshambuliaji wake asajiliwe Yanga na anajua akisajiliwa ni maslahi kwake, atapata fedha. Anaanzisha kampeni za chini chini kuonyesha mshambuliaji fulani hafai, hivyo aondoke. Akifanikiwa anamsajili aliyemtaka yeye. Hii ina kitu ambacho kinakuwa kinaumiza klabu. Leo naendelea kushangazwa na Yanga kuona Ikpe anapata namba ya kwanza huku Molinga akibaki benchi. Kwangu naona si sawa, kwa kuwa kama Molinga angezidi kupata mechi za kucheza angezidi kwa bora zaidi kwa kuwa msimu huu angekuwa bora kwake kuendelea kuzoea mazingira na kujiamini, na ingewezekana kabisa akawa tishio kwa wengine msimu ujao. Na washauri mashabiki wa mpira, mchezo huu wa soka zaidi unapimwa na takwimu. Msikubali kudanganywa kwa maslahi ya wengine. Pimeni Lakini pia wenyewe kabla ya kwanza kumshambulia ama kufanya mashambulizi kwa watu wenu wenyewe. Ni somo tu nimeona basi niweze kukusogezea. Ndo kama hivyo. Hii hapa ni Dream Online TV. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha una enjoy na unafurahia habari zote zote kali. Nimeona basi nikusogezee hiyo kutokea Simba Sport Club, listi ya ambao watasajiliwa na mapendekezo ya kocha mkuu wa Msimbazi.